Wanasheria waibuka ghafla na kutaka Tundu Lissu kuachiwa mara moja. Habari za muda huu mtazamaji wa Mseto Media. Kwa furaha kubwa ni kutakia heri ya kuingia mwaka mpya 2026, na wale wenzetu waliotangulia mbele za haki 2025, basi Mungu awapumzishe pema peponi. Kama tunavyojua, mpaka sasa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Antipas Lissu yupo kule mahabusu gerezani, ambapo yeye anatuhumiwa makosa ya uhaini na kutoa taarifa za uongo. Ni muda mrefu sasa hatujaona Lissu akifikishwa mahakamani, hivyo sherehe za mwisho wa mwaka zote, Krismasi na mwaka mpya, amelia kule kule gerezani. Taarifa niliyokuletea hapa ni kwamba ikiwa bado ni mwanzo kabisa wa mwaka 2026, wanasheria wameibuka na kupaza sauti juu ya kushikiliwa kwa muda mrefu kwa Tundu Antipas Lissu, ambapo wanasheria hao wakiongozwa na Godfrey Wasonga wamesema wataalamu wa sheria, yaani mawakili na majaji, wanajua Lissu hana kesi inayomkabili bali ni mambo ya kisiasa tu na kichama, huku akioji anayemlalamikia Lissu kwa uhaini ni nani na uhaini upi. Amehoji pia neno no reform no election ni uhaini. Godfrey Wasonga amewataka wahusika kumwachia Tundu Antipas Lissu mara moja, kwani hakuna kesi. Tumsikilize hapa kisha uniachie maoni yako hapo chini. Je, ni kweli kwa maono yako Lissu hana kesi na huenda anashikiliwa tu kisiasa, ama ni sawasawa kuendelea kupambana na kesi yake kutokana na matamshi yake yaliyomsababishia kufikishwa mahabusu? Niandikie hapo chini na mimi nitasoma. Mimi ni Princess Kiuli.
Tundu Lissu ni mwanasheria. Wanaoenda kuendesha kesi ya Tundu Lissu na wanaotetea kesi ya Tundu Lissu na wanaofanya maamuzi wote ni wanasheria, na wote wanazijua hizo sheria, kuanzia kwa prosecutor, kuanzia kwa hakimu aliyokaa, hata kama ni jaji na mawakili wa kujitegemea. Hakuna kesi ya uhaini. Unaposema no reform no election, kesi ya uhaini ni pale unapotaka kuwa rais au kuwa rais, unataka kupindua nchi au umepindua nchi, unataka kuwa spika au umejaribu kumuua au umemuua waziri mkuu na makamu wa rais. Katika hivi vitu vyote Tundu Lissu kafanya kitu. Kwa mimi nawashauri mawakili wa Tundu Lissu, sijajua kwa sababu sijapitia hiyo chaji ambayo inamshikilia huko chini. Kama huku chini mwenendo huko sawa, wapande huko juu, ili huku waende wafanyishe prima facie case, yani waonyeshe mwanzoni kama kweli kuna element hata kidogo ya nini ya uhaini, treason. Hakuna treason pale, na kama ndivyo, mimi nasema hivi, Tundu Lissu DPP ambaye anamshikilia anatakiwa mwachie haraka, arudi kwenye mchakato. DPP hatakiwi kuingilia mambo ya uchaguzi. Mlalamikaji pale ni nani? Kwa sababu no reform no election manake ni kwamba alikuwa anagomesha nini? Si uchaguzi. Sasa mbona tumeandikisha watu mtaani? Hata mimi mwenyewe nimejiandikisha, nitapiga kura. Si angeanza kugomesha watu wasijiandikishe? Watu wamejiandikisha. Wanachotakiwa kukifanya, serikali wanatakiwa waache ugomvi wa vyama vya siasa. Kama CCM wenzangu, kinachowakwaza sana ni no reform no election, na wenyewe waandike t-shirt imeandikwa hivi, no election no reform. Manake twende kwenye election tuje kwenye reform, si hivyo tu. Na wewe andika t-shirt yako uje mtaani.
Una shauku ya kujiunga na jopo la mawakili wanaotetea?
Hata ukiniita kesho naye hakimu anabanwa mikono. Wanasheria wanajua no reform no election sio ugaidi. Kwa nini wameendelea kumshikilia mtu kwa sheria ambazo wanajua kwamba haziko sahihi? Wanachofanya sio haki.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere.